Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni Dozi Juu ya Dozi kwenye Cha Asubuhi.
Bwana Dozi juu ya Dozi, tunaangazia topic inasema hivi: ni kweli bado wapo wanaume wasiotaka wake zao wafanye kazi, yaani waajiriwe? Bado tunao kwenye jamii yetu? Tuanze na mchungaji.
Wapo wanaume ambao wasiotaka wanawake wazao wafanye kazi, lakini kwa mfumo sasa hivi unavyoenda wa maisha unawabana. Kwa mimi mwanaume ukiwa na uwezo, mimi naona bora mke wako asifanye kazi kama una uwezo, kama una uwezo. Lakini kama una uwezo, mke wako mruhusu afanye kazi ili mchangie kipato nyumbani. Nimeongea hivi kwa sababu moja tu. Sasa hivi kuna mfumuko, yani tuseme mfumuko wa maisha katika gharama. Unapokuwa na mwanamke afanyi kazi na wewe uwezo wako mdogo, ina maana utapelekea maisha kuwa duni nyumbani. Japo ukiongea sasa hivi kwa mambo ya kijamii na nini, ukionekana kwamba wewe hutaki mwanamke wako afanye kazi, inakuwa ni tofauti sana, kwa sababu dunia inataka watu wote wafanye kazi.
Petro Mzigo.
Kuna mtu ameandika, asante sana Mungu kwa kunipa upeo wa kutoa kazi, elimu, mali, pesa, umaarufu, uzuri wa sura wala maumbile, bali mke mwema. Nishapata picha ya mke wake ukoje. Bwana, hayo yapo, lakini sijui labda inaweza ikawa je, ni sahihi au si sahihi. Eti hiyo ipo, wapo ambao wanataka hivyo, lakini labda hapo sijui labda tunaweza tukaweka ni sahihi au si sahihi.
Wapo.
Yaani ukiachana na hiyo ni sahihi ama si sahihi?
Kuwepo wapo, kwa sababu kuwepo wapo wengi sana.
Wapo. Kweli. Na hii hali ya maisha ilivyo ngumu. Unajua pengine hata haya magomvi magomvi haya saa nyingine yanatokea ndani.
Huna hela wewe. Ndio usituletee shida zako wengine hapa.
Unajua Maria, kuna shida moja. Kuna shida moja hapo. Kumbuka nayo pesa hiyo hiyo Bwana Petro ikiwa nyingi sasa hivi kwa mwanamke inakuja kuwa fimbo kwa mwanaume.
Yeah.
Bana mchungaji. Mimi nakataa bwana.
Umenielewa? Fimbo kwa mwanaume kwa sababu pesa inaongea ndani ya nyumba. Alafu kumbuka pesa, watu wengine wanaona mke wangu bora akae nyumbani kwa sababu pesa ya mwanamke haitumiki tena kwa maendeleo ya nyumbani.
Upendo ni zaidi ya pesa.
Yaani wanawake wamekuwa ni wachache sana, wamekuwa na uelewa kwamba sasa na mimi hili kochi limekaa vibaya, nilete jipya. Au leo nyumbani nimeona mchele umepungua, acha niagize mchele huo.
Sasa mwingine ukifanya hivyo mume wako anaona kama unamdharau.
Ni wachache sana. Ni wachache sana.
Yaani mwingine ukianza kuagiza vitu vya ndani mumeo anaona unamdharau.
Sasa kutokana na hiyo Maria, watu wengi wanasema bwana mke wangu bora tu akae nyumbani. Kwa sababu nakwambia hii tu, mimi hii hoja toka nimeisikia toka juzi uliileta Maria, nimejaribu kuwauliza jamani. Jamaa rafiki yangu ananiambia hivi, bwana mimi hivi mwita hata mimi mwenyewe nashangaa. Mke wangu mafuta ya gari namjazia mimi. Gari nimenunua mimi. Kazini kule akiwepo mchana naona tena message, mume wangu leo nataka kula makange.
Si anataka tu kudeka.
Natuma hela mimi. Hiyo hela ya mke wangu ya kazi iko wapi? Akae tu nyumbani. Unajua ukisema kufanya kazi, ndio maana narudia tena. Kama ingekuwa watu wote tunafanya matumizi sawa ndani ya nyumba. Yaani mke wangu anafanya kazi na mimi nafanya kazi, lakini pesa inaletwa ndani ya nyumba. Hiyo ni kazi. Lakini kama mke wangu Maria pesa siioni na inayotumika yangu, na hata akiwepo kazini akichelewa tu Bolt nalipa mimi, kwa kweli hapo ni kazi sana. Na ndio ipo hivyo sasa kwa Tanzania. Kwa Tanzania Maria ipo hivyo. Yaani mke wako yupo kazini lakini kila kitu mwanaume anafanya. Mimi si nimeona hata kuna rafiki zangu tumesoma nao iPhone wako NBC. Yaani watu wako benki moja. Lakini hela inayotumika pale benki ambayo ya kula nini kurudi nyumbani mafuta ni ya baba. Sasa je, huyo baba atataka mke wake aendelee kufanya kazi? Ndio shida inakuja hapo.
Huu ni mjadala
Ni mjadala mkubwa sana.
ambao actually uko dunia nzima na kwa kiasi kikubwa unategemea moja malengo ya familia, Lakini pili, akili ya mke ambayo hiyo ndo kubwa zaidi. Wapo watu wengi ambao wanataka wake zao wasifanye kazi na wabaki nyumbani, of which kiukweli kabisa kabisa kabisa, hata mimi ningekuwa na hela,
Ungekuwa hutaki mkeo afanye kazi.
hiyo ndo ingekuwa option yangu.
Kwa nini?
Moja, wanawake wengi wanashindwa
Wanashindwa kufanyaje? Hapo siungi mkono hoja.
kubalance maisha ya kazi na malezi. Okay, unaweza ukawa huungi mkono hoja kutokana na mazingira ya sasa, namna ambavyo tunaenda, of which kwa kiasi kikubwa mimi siafiki kama ni mazingira sahihi ya malezi kwa namna ambavyo yanatakiwa yawe. Kwa maana ya kwamba muda mwingi sana wakati baba yuko kazini na mama yupo kazini, mtoto anakosa muda wa malezi. Unasema ungi,
Si anakuwa shuleni?
of which nayo pia ina shida.
Au asisome?
Na ndo hapo sasa unakuta mtoto wa darasa la 4 anakaa boarding, mtoto wa darasa la 3 yuko boarding, of which kile kipindi chote cha mtoto, yani tunaweza tukasema labda kuanzia anazaliwa mpaka miaka pengine hata 12, pale ambapo tunaweza kusema anaanza tuseme hata 15, yani baada ya kupevuka na miaka mingine miwili mitatu, ni muda ambao mtoto anatakiwa akae sana na wazazi ili kuweza kupata malezi, miongozo na kila
Kwa sababu mama hayupo nyumbani.
Jamani, maisha yamebadilika.
kitu.
Mnajua mnavyoongea mnatakiwa mjue pia maisha yamechange.
Ndo maana nikasema ndo maana nikasema ningekuwa na hela. Ndo maana nikaweza kwamba ningekuwa na hela ningetaka hiyo.
Ila kwa sababu sasa hivi huna mkeo tu afanye kazi.
Ila kwa sababu inabidi nivumilie tu, japo navumilia nikiwa najua kuna baadhi ya maeneo inaweza isiende sahihi kama mwanamke mwenyewe atakuwa hana akili timamu.
Isiende sahihi.
Lakini jambo lingine ni masuala ya kimazingira ambayo ni ya lazima tu. Kwa mfano, kuna jamaa walikuwa wanaishi Mwanza. Yeye anafanya kazi ya serikali, mke wake yuko kwenye moja kati ya taasisi za kifedha. Yeye akapata uhamisho kwenda Dodoma. Bahati, of course huku Dodoma akaondoka na mtoto ambaye by the time naye pia alikuwa anatakiwa kwenda shule huko huko Dodoma. Mama amebaki Mwanza. Umeona hiyo distance, na hakuna SGR. Na SGR bado haijafika.
Ndege ipo. Ndege ipo.
Umeona?
Ndege si zipo.
300,000 kila wiki.
Kwani lazima uende kila wiki?
Sasa jamaa akawa ameomba ushauri kwamba bwana, mimi na uwezo wa kufungua biashara huku Dodoma, lakini sasa mke naye kuacha kazi ya kule aje kusimamia biashara kwa sababu yeye ameshazoea kwamba kila mwisho wa mwezi ana umeona.
Ni ngumu wewe. Kwanza hapo sio hapo niongea tu siku zote uhamisho mara nyingi wa kikazi wanaume wamekuwa wanafuata wake. Wake kufuata wanaume ni ngumu.
Hapana.
Yeah,
Wake
Nakwambia.
wanawake wamekuwa wabishi sana hivyo.
mbona wana.
Wabishi. Yaani mwanamke kuacha kazi, yaani mimi nitaachaje? Aachi kazi. Maria bwana wewe.
Lakini mkumbuke,
Wanaume wamekuwa wanakubali kufa.
Na hapa mwanaume, na hapa tayari mwanaume
mkumbuke.
Hebu ngoja malizia bwana Toto, malizia.
ameshaweka msingi wa, na hapa tayari mwanaume ameshaweka msingi wa biashara kwamba bwana kwenye biashara iko huku kwa ajili ya ustawi wa familia, kwamba tuna of course maisha yanatakiwa yaende, mimi na kazi, lakini pia wewe sikuachi hivi hivi na kuanzishia biashara
Na msingi upo, malizie.
Hivi mnajua nyinyi ni wanaume, lakini kuna vitu inawezekana hamjui.
hapa, lakini tuwe karibu.
Ngoja sasa niwape siri hapa. Mwanamke kukaa nyumbani asubuhi mpaka jioni, hapa ndo kunakuwa kuna wivu ambao hauna sababu za msingi hapa katikati, kwa sababu akili yake inakuwa muda wote hai produce. Yeye yupo tu nyumbani, at least hata awe ana biashara ambayo inampa mawazo na nini.
Sasa
Subiri nimalize sasa. Yupo tu nyumbani ndo anaanza. Wewe upo kazini, yeye hajui mazingira ya kazini, hajui changamoto pengine za kazini. Kwa hiyo hata akikupigia simu usipopokea, atakurudishia lawama kwamba kwa nini hujapokea simu yangu? Kwa nini hujanitafuta?
mimi nikiwa Dodoma yeye akiwa Mwanza, mimi najua mazingira ya kazi yake.
Na upo tu. Sasa ndo tunarudi pale pale. Lakini yeye akishajua scenario za ofisini, akajua mazingira ya kazi, akajua ugumu wa kazi, akajua changamoto za kazi, pengine ameajiriwa na wewe umeajiriwa, akajua zile changamoto za mabosi na vitu viwili vya hapa na pale. Hata ukimwelezea mke wangu sijakutafuta, nilikuwa na changamoto 1 2 3, anaelewa kwa sababu tayari naye yupo kwenye ajira. Lakini akiwa nyumbani all the time Mtagombana sana kwenye swala la wivu sana. Yaani hadi wewe sasa tunajua wivu ndo mapenzi, si ndio? Lakini sasa hautaki kuzidi. Ukizidi sana inakuwa kero. Lakini lazima utakukera kwa sababu yeye yuko nyumbani, ndo hivyo atataka umpigie simu kila saa. Yaani ndo yale unasikia mwanamke unampa kila kitu. Kila kitu unampa yani. Utampa kila kitu, lakini as long as yuko nyumbani utakuta anatembea na mkaka tu muuza genge, anatembea ndio ile muuza duka Mangi, unamnunulia mwanamke wako gari la thamani,
Muuza duka Mangi, Mangi Selemani.
Sasa unaona akili zao. Yaani kwa sababu mwanaume yuko kazini,
anatembea na ndio tunarudi pale pale.
Yaani hayo
kwa sababu mwanaume yuko kazini wewe ndo
Yaani kwa sababu yani subiri ile chance ndogo sana ambayo wewe
hiyo hoja.
kwani utembee naye?
unaikwepa. Subiri sasa, ile chance ndogo ya mawasiliano ambayo wewe sasa unasema mimi niko busy. Sina muda wa kukupigia pigia wewe simu au kuchati na wewe all the time. Sawa? Na mimi niko nyumbani muda wote. Niko free. Yaani sina shughuli ya kufanya, niko free. Kazi zangu za kufanya ni zile tu kazi za nyumbani, niko free. Ule muda ambao mimi niko free ndo muda ambao Mangi ananichatisha all the time. Na wanawake ndo tunapenda vitu hivyo.
Na
Sasa Mangi anaponichatisha ule muda wote ambao mimi niko free ndo tayari gap lishatengenezeka hapo.
Kuna shida Maria, kuna shida. Mimi nakwambia hii ni mimi mwenyewe. Mwanamke akikaa nyumbani anakuwa na utulivu kama baba ana pesa.
Ah, wewe mchungaji hata kama ana pesa.
Sasa mfano mimi nakupa mfano mimi mwenyewe. Mwanamke wangu nikiwa na pesa akikaa nyumbani kwa kuna utulivu. Lakini baada ya kumuingiza yeye kwenye pesa, bwana hizi pesa ni hivi na hivi na hivi. Hizi pesa kumleta shida kubwa. Yaani zile pesa ambazo zimekuwa zangu sasa zote zikawa zake yeye. Kwa hiyo mimi nikawa mwajiliwa wake. Nikawa mwajiliwa wake. Unaona hilo zoezi? Na pesa zile zimeleta shida. Kwa hiyo sasa kuna watu wanasema kwa sababu ni mwanamke, kama mwanaume anakuwa na nguvu ya kipesa bwana Petro, mwanamke atulie nyumbani. Lakini kama maisha yanabana, mruhusu tu mke wako akafanye kazi.
Yaani sawa, hata kama mimi naendelea kusisitiza, hata kama mwanaume una pesa, una uwezo wa kuprovide kila kitu kwa mume wako.
Umeona?
Ndio maana unaona kuna wanaume wana hela.
Mimi wakati historia ya huyu ya Mwanza imeleta shida. Hebu imalizie, mwache tu imalizie kidogo.
Ngoja nimalizie hapa.
Hiyo ilishia tu hapo, anaomba ushauri kwamba mke hataki mtu hataki
Iko hivi.
Hataki kabisa kuama.
kuondoka kwenda kwenye biashara na mwanaume anahitaji familia.
Yaani ndio nasema hata wale wanaume wenye pesa, wale wanaume wenye pesa utaona anampa mke wake, yaani biashara unamuuliza mbona hata biashara yenyewe haizalishi, anakuambia nimempa tu ili awe busy asiwe ana
Ikae pamoja.
Asa, okay, actually hapa tunaposema hivi kwamba mwanamke aache kufanya kazi, hatumaanishi kwamba hata akiwa nyumbani anakuwa hafanyi kazi. Sasa hapo ndo maana nikasema inategemeana na akili ya mwanamke mwenyewe.
Ni akili yake.
Sasa wewe kama uko nyumbani unashindwa hata kupika maandazi au kutengeneza ice cream za ukwaju na ukaandika barafu 100 100, hapo sasa
yaani kuna wanaume wa aina mbili. Kuna mwingine hataki mke wake aajiriwe kwa sababu anajua changamoto zilizopo kwenye maofisi. Kwa hiyo huyo mimi namuelewa kwa 100%. Hataki kabisa, yani swala la mke wake kuajiriwa hataki.
Hilo na mimi kwa kweli ndo silitaki, niwe na hela au sina hela.
Anaamua kwa sababu sitaki uajiriwe, mama, nitakupeleka ukajifunze kutengeneza batiki. Anza kutengeneza batiki, utauza batiki. Sawa. Lakini kuna mwanaume mwingine hataki vyote. Hataki mke wake ajihusishe sijui na biashara, hataki mke wake ajihusishe na kuajiriwa, hataki mke wake ajihusishe na kazi yoyote. Kwa sababu gani? Hataki mke wake awe kwenye cycle ya watu. Yaani yeye hataki tu mke wake awe kwenye cycle, yaani ile mke wake anakutana na huyu, atakutana, kwa sababu ukiwa kwenye biashara lazima utakutana na watu mbalimbali. Ukiwa kwenye kazi inategemea na kazi yako. Kama kazi yetu sisi hizi za uandishi, unakutana na watu mbalimbali.
Sasa ukiona hivyo jua pia hata mwanaume ashapima akili yako. Na anajua kabisa kwa akili ya huyu ni mwache yuko kazini, sijui wanaenda safari zao sijui wanaiteje, sijui kujenga safari zao za kwenda kujenga teamwork sijui ofisi.
Ameshapima. Ngoja nimfanyie hivi. Nikimwacha huko shida itakuwa shida yeye. Mimi jibu langu bwana, nikiwa na pesa kwa sasa Petro, tutafute hela ili mwanamke wako aje atulie nyumbani basi alee watoto.
Basi acha tujiunge vikoba. Exactly. Hapo kwenye kutulia nyumbani mimi siungi mkono hoja.
Lakini sijui mwanamke si ameenda huku mara leo si yuko huku mara, kuna shida sana.
Lakini ukumbuke huyo mwanamke unayemwambia kwamba akae ndani asifanye kazi, wewe ukiwa umemuoa kama mke wako ni mkeo sawa, lakini ukumbuke ana baba, ana mama, ana ndugu ambao kwa namna moja ama nyingine Atakuwa anahitaji kuwaprovidea baadhi ya vitu.
Ni mtoto pekee wa familia.
Sio tu mtoto pekee wa familia. Kwani wakati baba yake anamsomesha alikuwa anajua yeye ndo mtoto pekee wa familia? Ile ni hazina ya familia pengine.
Yaani sasa hapo kwenye hela ukigusa hapo kwenye hela ukigusa Maria hapo nako kuna shida hapo ndani ya nyumba, hela za ndani ya nyumba hizo.
Kwani babake amesomesha aje amsaidie?
Maana umeongelea hela za ndani ya nyumba. Mwanamke anaweza kuamka tu ndani ya nyumba, hata mume wake yupo kazini, kuna 300,000 ngapi akamtumia baba yake bila kumwambia mzee.
Sasa hapo akiwa ana kazi inakuwa rahisi.
Lakini mzee akirudi anamwambia bwana, ile hela nimemtumia baba, aliniambia anaumwa. Lakini mwanaume akituma hela kwa baba au mama anaumwa, itakuwa na maelezo mengi sana kwa mke wake.
Na hiyo inategemea.
Nakwambia.
Hiyo inategemea. Inategemea na mmejizoeshaje, mmetengenezaje communication baina yenu, kushirikiana, kushirikishana, mnashirikishana au ndo kila mtu nyumba ya kambale kila mtu ana ndevu. Mnashirikishana?
Yaani pesa bwana, waliogundua pesa hiyo akaileta duniani imeleta sana shida.
Ila mwanamke kukaa nyumbani inapendeza.
Mwanamke kaa nyumbani, lea watoto.
Namuonea huruma mkeo wewe.
Inapendeza sana.
Kama mkeo atakuwa anakaa nyumbani.
Kwa kipato kipi? Tukatafute tu wote, akimkuta ya kumkuta huko hewa.
Atajipambania. Bwana, tulikuwa tunaangalia dozi ya dozi. Kikubwa tulikuwa tunaangalia topic inasema hivi, kwenye hii jamii yetu ya sasa hivi bado wapo wanaume wasiotaka wake zao wafanye kazi. Mchungaji anasema yeye anaamini mwanamke akikaa nyumbani kunakuwa kuna utulivu mkubwa, hata magomvi magomvi kwenye nyumba yanakuwa hakuna. Lakini Petro Mzigo anakwambia inategemea una kipato ama una. Kama unacho mwache mkeo akae nyumbani, kama huna mwache akajipambania
Inabidi uwe mpole.
Haraka sana.
yeye. Lakini mimi nasema binafsi, mpe mke wako nafasi ya kujitafutia pia, ili hata kesho ukiwa haupo basi watoto wako waweze kulelewa maisha mazuri yale yale ambayo wewe ulikuwa unawalea hata kipindi ambacho upo. Kwa hiyo ikitokea haupo, mkeo awe na nafasi na fursa. Sio ukiwa haupo mkeo ndo anaanza kujitafuta sasa, anaingilia huku anatokea huku, hajui hata namna gani ya kuzalisha kiasi cha shilingi 1000 kuwa 5000. Lakini kama ulishamjengea uwezo kuanzia huku chini, itakuwa rahisi yeye kuweza kulea na kutunza familia leo na kesho hata ukiwa haupo. Hiyo ndo maana yangu ya kusema wanawake pia wapewe nafasi ya kuendelea kufanya kazi.
No.
Tuenzetu kwenye unafahamu ama nikufahamishe, bado tupo kwenye cha asubuhi.